Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kunisikiliza katika pembe za ulimwengu huu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Zaeni matunda yapatikanayo na toba. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako, ninayo ujumbe, na ujumbe huu kichwa cha somo umesimamia gunia nililovaa limebeba ujumbe dunia inapitia wakati gani. Hivyo gunia hili unaloniona nimelivaa limebeba ujumbe dunia inapitia wakati gani. Hivyo kuna watu wana maswali na watu wanaojiana kwamba kwa nini vipindi vingi ambavyo unakutana navyo nimevitoa, kwa nini nimevaa gunia? Hilo ni swali ambalo unauliza. Na wako wengine waliodiriki kuniweza kuniambia yavue basi mavazi hayo. Unapomwambia mtu vua vazi hilo, hujajua kwa nini amelivaa. Na basi kama unajua kwa nini amelivaa, basi jua yuko aliyempa agizo alivae. Hivyo moja kwa moja, vazi nililovaa ni moja ya maagizo ya Mungu alionipa nivae kwa lengo la vazi hili kujulisha dunia inapitia wakati gani na sababu za dunia kupitia na sababu za kujikuta kwa nini dunia inapitia wakati mbaya, wakati mgumu. Na moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hata wakati mtu unapotaka kumfundisha mtu ama kumuongoza mtu kwa namna yote ile, cha kwanza mtu yule ana sababu ya kuhakikisha ili hata maombi yako na maombi ya yule unayeomba naye yasiwe ni kelele mbele za Bwana. Una sababu ya kumlilia Bwana. Na utaniuliza kwa namna gani? Ukisoma Zaburi 34:17 inasema, walimlilia Bwana naye Bwana akawasikia akawaponya na taabu zao zote. Hivyo dunia wakati huu unapitia wakati wa taabu, na gunia nililobeba au gunia nililovaa limebeba ujumbe kwamba dunia inalia, na dunia iko katika hali ya maombolezo, na dunia iko katika hali ya vilio na ole. Wanaona adha ambayo imeruhusiwa na Mungu kwa sababu ya makosa na dhambi za wanadamu, na wasitake kutengeneza na Mungu ili Mungu aondoe adha ambazo ameruhusu ziikumbe dunia. Hivyo naweza nikakuuliza swali wewe unayenisikiliza, ukiangalia dunia iko katika hali ya wakati gani? Manake ukiangalia changamko la dunia limetoweka. Kwa maana ili uwe na changamko inategemea hata bidhaa ambayo unaenda kununua ama mahitaji yako ya kila siku unaoenda kununua. Je, unayapata kwa urahisi na unayapata kwa fedha ambayo wewe ni kipato chako unachoingiza kila siku? Hivyo moja kwa moja ukijikuta unapitia wakati mgumu, hata kile ambacho unakitazamia kikusaidie kama ulaji kwa familia yako kimepanda bei, moja kwa moja unarudi ukiwa umefanya nini? Umeshika tama, unalia ndani yako. Unaweza usiyaone machozi kwenye macho yangu haya, lakini hujui kwa nini nasema ni sauti ya mtu aliaye. Na ujumbe wa vazi nilovaa, vazi hili limebeba ujumbe wa wakati dunia iko katika wakati wa maombolezo, vilio na ole. Na vazi hili, kabla ya mtu yoyote akiwa na maswali juu yako, ama mtu yoyote anapotaka kutambua chama, hata mtu yule kama hajaweza kujulisha ama kutamka rasmi kwa kinywa chake ni chama gani, basi vazi lake limebeba ujumbe ni chama gani.
Kadhalika wanafunzi, wanajeshi, ukiona wamevaa combat, basi moja kwa moja unajua vazi hili linamjulisha huyu ni mwanajeshi na vazi hili linamjulisha huyu ni polisi. Hivyo mavazi yamebeba ujumbe. Hivyo na vazi hili la gunia unaloliona nimevaa kwenye vipindi vingi, unapoona kipindi changu chochote kile na nimevaa vazi hili, jua nimepewa agizo na Mungu kukujulisha we ukae duniani kwamba wakati dunia inavyokabiliana na mfumuko wa bei, magonjwa, mito kupungua maji, vyanzo vya maji kukauka, mvua kukosekana, wanyama kufa, vita na matetesi ya vita, yote yamebeba ujumbe dunia inakabiliana wakati gani. Na wakati huu dunia inakabiliana na mfumuko wa bei na vita na matetesi ya vita, tambua ni mwanzo, inakuja dhiki kuu. Hivyo mavazi yamebeba ujumbe kwamba dunia itapitia wakati mbaya sana, wakati ambapo watu watajikuta wanazikana mpaka na kukosa pa kuzikana. Na utaniuliza kwa namna gani? Maandiko yanasema anayelia lia naye na anayecheka cheka naye. Uliona namna ambavyo India, Italia na mabara yote ya Asia na Uarabuni, namna gani alivyokabiliana na hii COVID-19 ambayo ndani ya Biblia inaitwa tauni. Watu wengi walikufa na wakakosa hata pa kuzikiana, na nyumba zilibaki ukiwa, na nchi ya India, Italia, Afrika na maeneo mengine yote kulikuwa hakuna changamko. Dunia haiko katika wakati wa changamko. Dunia iko katika wakati wa maombolezo, vilio na ole. Na yote ni kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya mambo ya kupitisha mambo ya ndoa za jinsia moja, ukahaba, ulawiti, usagaji, umwagaji damu usiokuwa na hatia, haki zisizofanyika na viongozi, mambo ya namna ambavyo dunia inakabiliana na hadha hii, na ukaona namna gani maandiko matakatifu yanavyotimizwa kwa India na Italia. Watu walijikuta wako kwenye hali ya maombolezo na nyumba nyingine zimeachwa ukiwa, hazina ndugu, hazina mume, hawana baba, hawana watoto. Ukiona kitabu cha Yeremia 9 na ule mstari wa 20 unasemaje? Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Vazi hili limebeba ujumbe, ewe binti, ewe mama, ewe kijana, ewe kiongozi wa nchi yoyote, limebeba ujumbe kwamba omboleza. Anasema mkafundishe binti zenu kuomboleza na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu. Hiyo njaa unayoiona inakabiliana duniani, Afrika, ni mauti imepanda madirishani. Au wanyama wanaokufa, hiyo mifugo inayokufa ni mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu. Mstari wa 21, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje, kitabu cha Yeremia 9:21, na vijana katika njia kuu. Alafu mstari wa 22 unasemaje? Yeremia 9:22, nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye, na wala hapana atakayekusanya. Leo tunaona Ebola. Je, dunia inapitia wakati gani? Wakati wa maombolezo, wakati wa vilio. Watu wanazikana kwa Ebola hapo Uganda. Watu wanaendelea kufa kwa COVID-19. Na tunaona mataifa ya India, Italia, wengine wanazikana, wengine wanachoma miili. Ilikosekana mpaka mahali pa kuchoma miili yao. Tuna njaa inayokuja. Tuna mito imepungua maji. Watu wameanza kupima maji.
Wanyama wanakufa. Vazi hili nilovaa limebeba ujumbe, dunia inapitia wakati wa maombolezo, wakati wa vilio, na uthibitisho kwamba kila jambo linatimia hapa duniani na kuna kila wakati chini ya mbingu. Tambua kwamba watu wanajua kusoma alama za nyakati. Wakati wa baridi watu wanajua kujiandaa kwa masweta kukabiliana na adha ya wakati huo wa baridi. Wengine wanajua kujiandaa kwa wakati wa baridi kama mabara ya Ulaya wameanza kuandaa kuni. Kutoka kwenye gesi mpaka kwenye kuni ni laana. Kutoka kwenye maji mazuri mpaka kwenye maji ya chumvi ya kwenye visima ni laana. Ya vidimbwi yaliyosimama yaliyotuama ni laana. Hivyo mavazi limebeba ujumbe, dunia inapita kwenye wakati wa laana, wakati wa kukosekana kwa changamko. Una raha gani ukakaa baa? Una raha gani ukavaa vazi zuri la kupendeza ukapaka wanja, ukapaka lipustiki, wakati mwenzio anakufa, wenzio wanazikana? Una raha gani ukajikuta uko kwenye starehe, ukaenda bichi? Maandiko yanasemaje? Lia na anaye lia naye, cheka na anaye cheka naye. Na uthibitisho, soma kitabu cha Mhubiri, utaona Mhubiri 3 mlango wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati huu wa dunia kukabiliana na mfumuko wa bei umekusudiwa na Mungu kwa sababu ya maovu. Hata mtoto wako anapokosea, unapotaka kumwadhibu, unakuwa umekusudia umwadhibu kwa kulingana na kosa aliyokukosea kama mzazi. Na Mungu ni kwetu ni mzazi. Na hapa tunaona mstari wa pili unasemaje? Mhubiri 3:2, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuugua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Na mahali ambapo dunia ndio inapitia wakati huo ni Mhubiri 4:3. Samahani, Mhubiri 3:4. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Hivyo wakati huu tambua ni wakati wa maombolezo na vilio, na uthibitisho kwamba ni wakati wa vilio na maombolezo. Nenda Pakistani, angalia maafa ya mafuriko, angalia miundombinu, angalia magonjwa ambayo watakabiliana nayo kutokana na ukosefu wa maji na vitu vyote ambavyo ni muhimu, ambavyo ni kama tiba kwa pale wanapopitia magonjwa. Angalia Nigeria, mafuriko. Nimevaa vazi lilobeba ujumbe, dunia inapitia wakati gani? Nenda Kenya, jirani zetu. Nenda Sudani, jirani zetu. Nenda Kongo. Njoo Tanzania, angalia Ruvu, angalia Wami hapo Ruvu, angalia hali halisi ya mito, angalia hali halisi ya wanyama wanavyokufa, tembo. Unajisikiaje unapopata ujumbe huu? Angalia mfumuko wa bei ya vitu, angalia diesel, angalia petroli. Ni nani aliye na changamko? Wa pikipiki ana changamko, wa bajaji daladala ana changamko. Angalia wafalme wa dunia wanaotegemea gesi pale Ukraine, wanaotegemea ngano hapo Ukraine, Urusi, petroli, diesel, na inadhibitiwa na Mungu kwa kupitia huyu Putin. Nimevaa vazi lililobeba ujumbe, dunia inapitia wakati ambao sio wa raha, sio wa starehe, sio wa kujikuta unasema ni wakati wa kuponda raha, sio wakati wake. Wakati unapojua kusoma alama za wakati wa baridi, unaandaa masweta. Umejiandaaje kwa kuhifadhi fedha yako ili ukabiliane na adha ya njaa ya mfumuko wa bei zaidi?
Umejiandaje? Nimebeba ujumbe. Vazi hili limebeba ujumbe. Vazi la gunia nililovaa limebeba ujumbe wa kujiandaa kwa kununua chakula na kuhifadhi ndani ya nyumba yako kwa sababu ya wakati mbaya wa njaa unaoikabili dunia. Na uthibitisho kwamba haya yamekusudiwa na Mungu na haya yapo ndani ya kitabu kitakatifu cha Biblia. Ukiacha tu Mhubiri, utaona pia katika kitabu kitakatifu cha Yeremia. Samahani, ukisoma, ukiacha Yeremia ukasoma Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho cha Biblia, utaona Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Manake kitabu hichi kimetiwa muhuri ndani na nje, kimefungwa. Hivyo Biblia imefungwa sana. Biblia imefungwa mpaka ufike wakati wake, ili Mungu awajulishe manabii kile ambacho kimefumbwa ndani yake. Lakini ukiangalia kitabu hichi kilichokuwa kimefungwa, hakuna aliyeweza kukifungua. Na uthibitisho utaona katika kitabu cha hichi cha Ufunuo 5:2 kwamba kilichokuwa kimefungwa ndani yake aliyeweza kukifungua ni mmoja tu, Simba wa kabila la Yuda, shina la Yese, amepata kuweza kushinda kufungua kitabu hicho. Na ukisoma maandiko matakatifu utajua alipewa kukifungua, lakini alipokifungua ametuma malaika wake ili aweze kukushuhudia kile kilichoandikwa. Ndio maana ukisoma kupata uthibitisho kwamba hakuna awezaye kukifungua mpaka yeye mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, utaona malaika huyu akilia. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani awezaye kustahili kukifungua kitabu na kuvunja mihuri zake? Wala pakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 4. Nami nikalia sana kwa sauti, kwa kuwa hapakuwa na mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na kuzivunja mihuri zake 7. Ameshinda mwanakondoo kuvunja mihuri yake 7. Na ukirudi kwenye YouTube, kwenye chaneli yangu ya Yerusalemu TV, utakutana na kipindi nilichoandaa takriban miaka 2 bila kukosea imepita, kujulisha mwanakondoo apata kuzifungua moja zile mihuri yake 7. Na ukisoma utaona mihuri yote 7 ameifungua, na katika kufungua mihuri hiyo 7 nini kilichokuwa kimeandikwa ndani yake? Na moja ya muhuri uliokuwa umeandikwa na akanituma nikwambie ni katika hichi kitabu cha Ezekieli 2:9-10. 2:9-10 inasemaje? Nami nilipotazama mkono ulinyooshwa kunielekea. Hivyo Bwana akasema, nitamtuma nani ili apeleke neno hili nililolifungua, gombo hili, ujumbe huu? Nami nilipotazama mkono ulinyooshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo, ili neno ndio linaitwa gombo la chuo, lilikuwa ndani yake. Manake ndani yake kuna ujumbe wako. Ndani ya Biblia hii kuna ujumbe wako. Mstari wa 10, akalikunjua mbele yangu. Hapa Mungu akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani na nje lilikuwa limetiwa muhuri. Sasa lilikuwa limeandikwa ndani na nje, yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Dunia inatembea wakati gani?
Wa maombolezo, na watu wanalia. Na ole kwa taifa lolote ambalo mpaka hivi sasa linaendelea na mambo machafu, pitisha ushoga, kutopitisha haki yote ambayo Mungu anataka ipite, kwa maana ni wakati mbaya, ni wakati wa shida. Na uthibitisho kwamba Mungu amemtuma malaika wake, ni kuambie kitabu hicho kimeshafunguliwa na mihuri yake 7, lakini nimekupa moja ya muhuri wake. Ni maombolezo na vilio na ole, na unapatikana kwenye Ezekieli 2:9-10. Hivyo malaika ambaye anasema amemtuma, naye amemtuma malaika wake, uthibitisho ni Ufunuo wa Yohana 22:16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo yote katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Hivyo yeye ndo ametuma niwashuhudie kile ambacho kimefungwa na niwashuhudie kile ambacho dunia inakabiliana, na niwashuhudie kwamba hata vazi hili nililovaa na washuhudia dunia inatembea wakati gani. Na we ni shuhuda wa hichi ninachokushuhudia. Umeenda bombani hujapata maji. Umeenda kwenye misitu mapori hujapata nyasi. Dunia inapitia katika mahali ya maombolezo. Ng'ombe wanaugua, wanyama wanaugua. Ni wakati wa maombolezo. Watu wanalia kwa magonjwa, watu wakulima na wako katika hali ya kuugua, wafugaji wako katika hali ya kuugua, watu wa Somalia, watu wa Uganda. Angalia, watu wako katika hali ya kulia, wako watu katika hali ya maombolezo. Hivyo ya kupasa ujue kwamba kwa nini nimevaa mavazi haya, na ninakuambia sio wakati wa kuvaa mavazi ya raha. Ni wakati wa kutembea na neno la wakati na majira. Ni wakati wa kutembea na neno la wakati tuliopo, ili tukijua kwamba wakati tuliopo, basi tutajua nini tufanye kwa wakati uliopo. Na hata unapopigwa na ukalia, manake Mungu ametupiga. Na uthibitisho kwamba Mungu amepiga na hakuna jambo lolote linaweza likatokea Mungu asiwajulishe au manabii wake ni katika kitabu cha Amosi. Amosi, ukisoma Amosi 3 mstari ule wa ngapi? Ule mstari wa 6. Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Mungu amenifunulia hili ili nije nikufunulie hili, kwamba kwa nini dunia inapitia wakati wa maombolezo na kwa nini nimevaa gunia hili limebeba ujumbe wa wakati dunia inavyopitia, wa wakati jamii inavyopitia, na uthibitisho kwamba watu wapaswa kuvaa mavazi ya magunia na kuondoa mavazi ya raha ni katika hichi kitabu cha Isaya 32 na ule mstari wa 9 unasema, inukeni enyi wanawake wenye raha, sio wakati wa raha. Isikieni sauti yangu enyi binti msiokuwa na uangalifu. Tegeni masikio yenu msikilize matamko yangu, maana mtataabishwa siku kadha wa kadha. Dunia inataabishwa hivi sasa. Enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mzabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vitu vya mashamba utakuja. Tetemekeni enyi wanawake wenye raha, taabikeni enyi wanawake msiokuwa na uangalifu na majira tuliopo na wakati tunaopitia. Jivueni, jivueni nguo zenu kabisa, jivikeni viunoni nguo za magunia. Je, wakati dunia inapopitia umejivika mavazi ya magunia ili kumjulisha Bwana kweli kile tunachopitia tumekiona, na kupitia mavazi haya ya magunia pia huko huko yamebeba suluhisho la wakati dunia inavyopitia. Unapopigwa ama mtoto unapokuwa amekukosea kama mzazi ukaamua kumwadhibu, maana Mungu ni mzazi wetu, mtoto yule atalia, dunia inalia. Na kama unalia, kulia kule, baada ya hapo kuna kuja msamaha. Je, umeomba msamaha? Katika kupigwa umeomba msamaha? Na kwa nini nimevaa vazi hili?
Linabeba ujumbe kule tunakoelekea. Isaya 24 mstari wa kwanza unasemaje? Bwana, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Ukiona kwamba dunia itakuja kuwa ukiwa, nenda moja kwa moja YouTube kwenye chaneli yangu ya Yerusalemu TV, andika unabii juu ya ukiwa uliokusudiwa ndani ya miaka 70. Huo ni unabii niliotoa miaka miwili imeshapita, ambao Mungu alinijuza miaka miwili mitatu bila kukosea. Na hapa tunajuza kwamba kwa nini nimevaa vazi hili. Ni moja ya ujumbe kwamba dunia inapitia na hakuna ambaye hapitii. Na uthibitisho ni Isaya 24 mstari wa 2. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu ndivyo itakavyokuwa hali ya makuhani. Manake wachungaji nao hali zao zitafanana. Kwa maana wachungaji watakuwepo nao katika wakati mgumu. Wanatazamia wale washirika wafike katika nyumba ya Mungu, walete ngano, walete chakula, walete zaka, walete fungu la kumi. Wakati wanakabiliana na mfumuko wa bei mgumu sana, ile fedha haiwezi kutosheleza kukata ya kuleta katika nyumba ya Bwana na kwa ajili ya kuweza kusaidia kukimu maisha, kukimu familia yake. Hivyo ndio maana anasema kama ilivyo hali ya mtumwa ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuae ndivyo ilivyo hali yake auzae. Nenda kawaulize wachuuzi hali yao, wananunua kwa bei gani? Waulize wanunuao wananunua kwa namna gani? Dunia imefikia wakati wa mwisho, wakati mbaya. Hivyo sitazamii kuwa na maswali mengine juu ya kwa nini nimevaa vazi hili. Vazi hili limebeba ujumbe kwamba dunia inafikia wakati na imefikia wakati wa kujikuta wanaomboleza, wanazika kama Ebola inavyoshamiri hapo Uganda, vita, watu wanakufa kwenye vita, njaa. Na hapa nikiwa nahitimisha kwa neno hili la Ezekieli 7 mstari wa 10 na ngapi na 12. Majira yamewadia, siku imekaribia, huyu anunuaye asifurahi, wala asihuzunike auzaye, maana ghadhabu imeipata yote jamii. Kwa maana auzaye hata kirudia kilichouzwa, wajapokuwa wangali hai. Kwa sababu maono haya yanawahusu wote jamii. Maono haya na kuambia kuvaa magunia yanahusu yote jamii, yanahusu yote dunia. Hapana mmoja atakayerudi, wala hapana mtu atakayejitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Hakuna atakayejitia nguvu katika uovu wa maisha yake hapa duniani hivi sasa. Na wewe unayesema utakimbia hali hii ya njaa, Bwana akasema nitawatawanya watu, na akanihabarisha kwamba watu watakufa theluthi kwa theluthi. Na Ezekieli 7:12 inasema theluthi yenu mtakufa kwa tauni na kwa njaa, watakomeshwa, na theluthi yenu wataanguka kwa upanga pande zote, na theluthi yenu watawatawanya kwa pepo. Hivyo tunaona watu wanatawanyika, sio kutaka kwao kutawanyika. Wanakosa maji hapa, wanaenda kule. Unapokimbia kule, Bwana anasema atafuta upanga nyuma yako. Manake kule unakokwenda tena kule utakabiliana na tatizo lingine. Maana utasikia taifa hili njaa, utasikia taifa hili misitu kuwaka, utasikia taifa lile Ebola, utasikia taifa lile vita kati ya Urusi na Ukraine. Utatoka taifa lile utasikia, utakimbia lile, utakutana na matetemeko. Maana Mungu hakimbiwi. Hivyo tengeneza na Mungu ukiwa katika nchi yako. Geuka hivi sasa, maana ghadhabu ya Bwana haikugeuka na kutuacha. Hivyo ninahitimisha kwa neno hili la kitabu cha Yeremia 4:8. Kwa sababu hiyo tukavae mavazi ya magunia, tukalie na kuomboleza, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuiacha dunia, kwa maana wa dunia inapitia wakati mbaya. Amen.